Na mtazamaji, siku ya Alhamisi muungano wa viongozi wa wanafunzi uliweza kutangaza ya kwamba wataweza kufanya maandamano nchini nzima kwa ajili ya kupinga gharama kubwa ya maisha katika kila chuo kikuu. Hivyo basi imeweza kubainika kwamba siku ya kesho, ikiwa ni siku ya Ijumaa, idadi kubwa ya wananchi wa Kenya hasa walioko katika vyuo tofauti tofauti wataweza kugoma, huku wakilazimika kufanya maandamano kutokana na gharama kubwa ya maisha inayoendelea kushuhudiwa hivi sasa katika taifa hili la Kenya. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, kufuatia mkutano wa viongozi wa Azimio akiwemo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kiongozi mkuu wa chama cha Orange Democratic Movement, viongozi hao wa wanafunzi waliweza kutangaza ya kuwa wataweza kufanya maandamano ya jumla pia kama ilivyokuwa imeweza kupangwa hapo mbeleni. Pia waliweza kutaka wanasiasa kuingilia kati katika maandamano hayo, wakibaini na kueleza kuhusiana na jinsi ambavyo wanasiasa wa upinzani wameweza kujitenga na jukumu lao kama viongozi wa kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza ulioweza kutokea kuwa na kipindi kigumu kutimiza ahadi walizoweza kuahidi kwa wananchi wa Kenya. Mtazamaji, hivi sasa hizi ndizo baadhi ya habari ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari, ila idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kujitokeza katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii wakijibu kauli hiyo kuhusiana na maandamano mazito yanayoweza kutarajiwa kufanyika siku ya kesho, huku wengi wakiendelea kuunga mkono. Ila sote tunafahamu kwamba katika hafla muhimu iliyokuwa ikifanyika siku ya leo na Mheshimiwa Rais William Ruto na viongozi wengine wakuu walioko serikalini waliweza kumuitisha Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ila Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hajaweza kuhudhuria. Hivyo basi idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wakiwa na matumaini kwamba huenda akaweza kujiunga kwa maandamano ambayo yataweza kuwa ikifanyika siku ya kesho.